Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Kama ulilipishwa milioni 500 ukalalamika dunia nzima ikajua, leo wewe msanii akivunja mkataba unamlipisha 1B, 1B, mtoto wa maskini anaitoa wapi? Kama kaona mambo hayaendi,
Wewe ukivunja unampa milioni 10.
Alafu wewe ukivunja mkataba unampa milioni 10. Je, ni sawa? Sasa piga mahesabu, uonevu wa nini? Hayo yote yanatoka wapi? Kwa kama alijua utaratibu wangu nikivunja mkataba mimi kama management ikivunja mkataba na msanii ni milioni 10, andaa bahasha milioni 10, andaa barua yao, ita waandishi wa habari, nenda kakae BASATA wakabidhi. Tumeachana vizuri, nimeachana vizuri na wasanii wangu na nawatakia kila la heri na nimewachia video mbili za kufanya mwendelezo. Sababu ilikuwa kushuti video tu shida, wambembeleze, wavutane, wafanyeje? Oh, nini? Umelazimishwa kuwa nao wasanii. Kwa mfano Ibra tu huyu hapo, albamu yake, video gani umeiona?
Mpaka sasa ametoa video mbili.
Haya. Wapi na wapi sasa? Yule ni Ibra unamjua wewe? Ibra ana nguvu. Ibra ana nuru. Ibra anaumia. Anashindwa tu kusema. Mimi nataka nikwambie mdogo wangu. Ukiona mambo hayaendi, kamfuate tu. Mwambie brother. Narudia tena, mwambie brother, mimi naona mambo hayaendi kama tulivyokuwa tumepanga. Naomba tu niwe huru nifanye mambo yangu. Ni bora uishi kwa kutangatanga, kwa kuhangaika, lakini Allah pekee atakusimamia na atakujalia.
Okay. H Baba, kumekuwa na hili hapa linazungumzwa kwamba management ya zamani ya mdogo wako alikuwepo pale Mjerumani, ilikuwa ni management ambayo iko poa sana. Hata Chopa alikuwa anafanya kazi kiufanisi kabisa, mambo alikuwa anaenda, lakini baada ya kuja Kajala kama mambo hivi yameanza kudelay, mwanajeshi ni full mapenzi. Je, ni kweli Kajala ameweza kuleta mabadiliko kwenye management pale?
Anaweza kaleta mabadiliko lakini ile sio kazi yake. Mapenzi ni mapenzi na kazi ni kazi. Wanataka kumwiga meneja wa Wizkid kwa sababu meneja wa Wizkid alikuwa anamsimamia Chris Brown. Kwa wao wakahisi kwamba mkiwa wapenzi basi mpenzi wako anaweza kukusimamia. Kumbuka yule alikuwa ni meneja wa Chris Brown. Kaja kuwa na Wizkid, tayari Wizkid anajua huyu anaelewa maana ya kusimamia vitu vyote, kusimamia wasanii, kusimamia kampuni, kusimamia kila kitu. Yani anajua kila kitu. Keke ashawahi kumsimamia nani?
Kuna alikuwa busy tu kwenye uigizaji na michongo mingine.
Basi mwanadada watu wana makosa. Afu nikuulize kitu. Mjerumani kwa
Mjerumani hatumuoni, kuna endo yake bado tunaona kama ni meneja wa Konde, lakini hatumuoni akifanya kazi, na Konde alisema amepumzika, mwanadada amefanya kazi kwa muda mrefu.
Hey, sio kupumzika. Mjerumani pale hayupo. Hayupo, labda kama akirudi arudi kwa kuja kujisafisha tu ili aseme tu mimi bado nipo. Jamani watu walijua mimi sipo, naongea uongo, lakini hayupo. Na hayupo kwa sababu maskini ya Mungu. Hata Mjerumani mwenyewe tokea kafanya zile shughuli dada yangu
Hajalipo hata 100 bado.
Ana mengi sana kifuani mwake, lakini ipo siku atazungumza, sio mimi nimzungumzie. Ni kwamba anadai sana na hajawahi kulipwa fedha. Anadai sana na hajawahi kulipwa fedha. Mimi naomba tu ipo siku yeye mwenyewe atazungumza, sio mimi nimzungumzie. Lakini kikubwa tu nataka nimshtue tu mdogo wangu mwanajeshi, jifunze kulipa watu, jifunze kuishi na watu vizuri, jifunze watu ndio wewe, wewe sio watu, yani watu ndio wewe. Huwezi kuwa peke yako bila kuwa na watu. Mafanikio ni watu, maisha ni watu. Usiwe mbinafsi, itakukosti. Kwa sababu Mjerumani hawezi kuongea. Kwanza sasa hivi hayupo hapa nchini, yuko nje kidogo na afanyi shughuli kule, sema tu anasubiri mpaka alipo ndiye atoe yale mambo yake yale pale juu. Ndio maana nafasi yake wakamweka K. Maana unaelewa? Yaani yule ni kama kapunguzwa afu K ndiye akawekwa. Mchopa ni mtu ambaye anaishi kwa love sana. Anatakiwa amshukuru sana Mchopa. Mchopa anaishi kwa love sana. Yaani Mchopa Maskini Mungu hata kama hapati hata mia, lakini anaishi kwa love tu, yani kama mdogo wangu acha nimsaidie, sababu Mchopa ana mke mzungu, ana maisha mazuri, mzungu anafanya kila kitu, Mchopa mwenyewe anajipambania, ana maisha yake. Kwa hiyo haoni ile tija ya mshahara wake au nini, sababu hasa kama mwamba alipi, hasa afanyeje? Mchopa saa zingine mpaka anajikatia tiketi mwenyewe, aenda kwenye shughuli ye mwenyewe kumsupport tu bana, acha tu mwamba nimsupport, sababu labda bila yeye hata mzungu usingekuwa naye. Lakini kabla yeye kuwa na mzungu, nataka nikuulize, kwenye harusi ya Mchopa mwanajeshi ulimuona?
Hatukuona, tunaona kimya kimya tu.
Kwa nini mwanajeshi hakwenda? Hakupenda Mchopa awe na ule mzungu. Hizo roho hazitakiwi.
Wivu.
Hizo roho hazitakiwi, ndio nakwambia hazitakiwi. Za nini? Usiwe na husda.
Yeye mbona amekuwa na wazungu wengi sana? Alikuwa na Brianna, Sala.
Ndio maana nakwambia hivi, usitaki kuingilia maisha ya watu wengine. Maisha yako yakikushinda, wache wengine waendelee na maisha. Haya, uliyemtakia mabaya labda asiwe na huyo mzungu. Leo huyu hapo anakula bata kila siku, yuko Italy, yuko France, yuko wapi? Chopa anakula bata tu kila siku, anakula chopa tu kila siku. Tuachane na kitu kinaitwa wivu, mwache mtu afanye maisha yake. Kwenye harusi yake ukwenda, lakini wewe kwenye harusi yako Chopa alikuwepo. Kwa nini ukwenda? Watakiwa watu wajiulize, kwa nini ukwenda kwenye harusi ya meneja yako na ndio ndugu yako mkubwa? Roho mbaya. Kwa pale alipo anatakiwa ajue kwa nini wale watu wengi wameondoka kwake. Ruda mpiga picha, si unamkumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Yuko wapi? Dogo aliomba kodi tu, kodi yenyewe chumba cha 50,000 50, 150,000 miezi mitatu. 150,000 miezi mitatu dogo. Bana mwamba, si unajua tena kodi hiyo ndio imefika, mshua aelewi hapa, nitumie 150,000 nilipe. Utajijua mwenyewe. Utajijua mwenyewe. Dogo ule pale akaamua kusema.
Hivi ni kwamba Sorry baba. Hivi ni kwamba Harmonize hana hela, tunamwambia tu hivi vitu, hana hela za kulipa, ama hela ipo lakini jamani ni mgumu kulipa.
Mimi sijui kwa hilo. Mimi ninachojua mwanajeshi anatakiwa kujua kila mtu ana umuhimu kwake. Mpiga picha Ruda alikuwa na umuhimu kwake sana kwenye maisha yake. Usikwepe kodi, afu kodi zenyewe za 150,000. Hata mmoja naweza tu nikamlipia ule nani bwana mdogo. Ni kodi ndogo ambayo wewe unatakiwa ni wewe tu simame tu. Ya nini? Sasa bwana mdogo watu kama yule kapambana na wewe kahangaika, anakupigia mpaka simu kipindi hicho sasa yuko Marekani. Dogo ana muda umefika, kona kona kona. Ndio nini sasa?
150,000.
150,000 tu. Bwana mdogo akasepa zake. Hayupo mpaka leo. Dereva yake anayejua hapa niingia hapa, hapa nikate hapa, sababu dereva wako ndiye anajua siri zako zote, sababu hata ukienda kwa michepuko dereva ndiye anajua. Kwa hiyo unatakiwa ukae vizuri na dereva wako vizuri. Hayupo dereva. Bouncer mmoja mwenye mbavu kubwa, mtu mmoja wa watu, mkono mkubwa mrefu, ameenda juu, aitwa Ngosha. Hivyo hivyo Ngosha akasepa. Kuna mtu ambaye ndugu yake kabisa wa karibu na alikuwa mbavu, ndugu yake kabisa, anaitwa Don Chambo, naye kasepa. Huwalipi, uishi na watu vizuri, haukai nao vizuri. Mwisho wa siku watu watamsingizia K ndio tatizo. K sio tatizo, wewe ndio tatizo. Usifanye watu wakamchukia K labda ndio chanzo, kumbe sio, wewe ndio tatizo. K watu hana tatizo na mtu. K anajua alichokifuata na mwamba naye anajua alichotegeshea kwa K ni nini. Kwa wote wanaviziana, lakini K yuko sawa, hakuna tatizo. Wewe mwenyewe msanii unatakiwa ujue hawa ni ndugu zangu. Udugu usife kwa sababu ya tabia yako, si uwe udugu sababu ya tabia zako. Udugu unakufa sababu ya pesa.
Okay.
Walipi watu. Sasa kama ndugu yako mwenyewe yule anaondoka, kwa nini aondoke? Kwa hilo ni tatizo.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.